Kwa hiyo tumekuja na kazi mbalimbali kutoka vyuo vyetu. Tuna kazi za tumebuni mashine za kupura mazao kama mtama, mawele, mpunga. Tumebuni mashine za kutengeneza vyakula vya mifugo kama nyasi, mashudu na vyakula vya mifugo kama dagaa. Kwa hiyo tumekuja pia na teknolojia ya kutengeneza kuwachakata samaki waweze kuwa katika mfumo ambao unafaa kutunzwa kwa muda mrefu, lakini pia kuuzwa na kutumika katika viwango vya ubora ambao hautumii moshi, lakini kwa teknolojia rahisi kabisa ambayo inatolewa pale chuo chetu cha VETA Bukoba na imepokelewa vizuri na wananchi wa kule mkoa wa Kagera na wote wanaoishi karibu kando kando ya ziwa Victoria. Lakini teknolojia hii inafaa pia kwa maziwa mengine kama Nyasa, Tanganyika na kwingineko ambako wanafanya uvuvi na uuzaji wa samaki. Tumekuja na teknolojia nyingine hapa kama za kuchakata karanga, kuzalisha mazao ya karanga kama mafuta, lakini pia kuzikaanga zikatoka katika viwango vinavyokubalika. Tumekuja na teknolojia ya kutengeneza madini, kuyatoa katika mawe mawe ya raw material yakachakatwa kutoa madini ambayo tunayakuta katika maduka yetu ya vito vya dhahabu yakiwa na thamani kubwa. Tumekuja na mitambo ya umwagiliaji kwa kiwango kikubwa, kutengeneza VETA Songea. Tumekuja na ubunifu mwingine wa kutengeneza ndege wanaweza wakafukuza ndege wenzao katika mpunga. Kwa hiyo wanatengenezwa, wanakuwa na uwezo wa kuwa na mitambo inayofanya watoe sauti, watoe mwanga, waruke pale huku na huku ili wakufukuza ndege wengine wasiharibu mazao, hasa mpunga. Lakini pia tuna mashine za kulimia na palizi ziko hapa, watu wameona, wamefurahi. Lakini tunachofurahi ni kwamba pia mali yetu kubwa imeshapata wanunuzi. Yaani vilivyokuja kwa ajili ya maonyesho vyote vimeshalipiwa na vimewekwa hapa kusubiri maonyesho yakiisha watu waondoke navyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawasaidia wakulima moja kwa moja. Tumetengeneza viatu hapa chuo chetu cha Dakawa na vina thamani kubwa, tumeshavinunua kwa bei rahisi kwa sababu sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tuko tayari hapa kuwahudumia, lakini pia tunatoa nafasi kwa wanafunzi kama nilivyosema kupata elimu ya VETA. Tunatoa huduma gani, tunafundisha nini katika stadi za aina ipi, na wanapata nafasi ya kujiandikisha kwa ajili ya mafunzo yatakayoanza mwezi Januari. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi cha kufanyisha mtihani mwezi wa 9 ili mwezi wa 11 tufanye uchaguzi, mwezi Januari waanze masomo. Tuna vyuo kila mkoa na sasa hivi wilaya nyingi pia zimeanza kuwa na vyuo vya VETA. Chukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wa Simiyu waje hapa Nyakabindi washuhudie kwa leo na kesho. Kuna sherehe za ufungaji wa maonyesho haya, lakini pia Watanzania watumie nafasi ya kutumia vyombo vya mawasiliano kama TV kama hii, lakini pia tuna vipindi vya redio kila Jumamosi. Tuna kipindi cha Ufundi ni Maisha pale kupitia TBC kwenye TV waangalie, tunaonyesha vitu mbalimbali, mambo ya utalii, mambo ya kuchakata mazao na vitu mbalimbali ambavyo VETA inaweza ikawasaidia wananchi, wakulima na wafanyakazi kuweza kuboresha maisha yao.
Mkurugenzi, nimeona teknolojia mbalimbali, kuna mashine mbalimbali za kumsaidia mkulima zipo hapa, mfugaji pamoja na mvuvi. Labda mashine hizo mmezingatia, mmegawaje labda katika upande wa gharama? Maana wakulima na wafugaji wengi ni watu wenye hali ya chini. Labda kwa upande wa gharama watamudu vipi kununua hizo gharama ili wakifika tu hapo, maana nimeona umati wa watu unaingia katika banda hili la VETA. Watamudu vipi gharama kuhakikisha kwamba labda mkulima amekuja anataka kununua mashine labda ya kupalilia, mashine ya kumwagilia mbolea, upande wa gharama ukoje?
Asante. Tunapobuni hizi mashine tunazingatia mlengo wetu ni nani, na ukiangalia mashine nyingi zinatumia, kwa mfano kama zinatumia mafuta ni kidogo sana, lita 1 kwa masaa 6 na lita 1 ni shilingi 2500 400, ni kitu ambacho mkulima wa kawaida na anaweza kumudu. Kwa hiyo tunakuwa na za mashine za bei rahisi, ila tunafikiria pia kuwa na option ya mashine za kutumia sola, yani nguvu ya jua, ili mkulima achague kati ya hii na hii. Kwa ile mashine ya sola unakuta bei kidogo inakuwa juu kwenye kuanzia pale investment cost, lakini akishakuwa nayo hamna gharama tena kwa sababu inatumia nguvu ya jua. Lakini pia VETA ni taasisi ya umma. Kwa hiyo sisi tunaweza pia kuingia mikataba na wakulima. Mtu anahitaji kitu hawezi kulipa kwa cash, tunaingia mkataba.